Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sana. Mheshimiwa Dr. Alfred James Kimea atafuatiwa na Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu. Mheshimiwa Jessica Msambatavangu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi kuweza kuchangia kwenye bajeti ya wizara hii. Awali ya yote nipende kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio amiri jeshi mkuu na kiongozi mkubwa wa majeshi haya yote. Kwa niendelee kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama. Lakini Mheshimiwa Spika, pia nitumie fursa hii kumpongeza kiongozi wa wizara hii, waziri wetu Innocent Bashungwa kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pia tumpongeze katibu mkuu ndugu yetu Dr. Faraji Mnyepe kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pia kwa ushirikiano wake mkubwa ambao anautoa kwa kamati, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa Spika, pia niwapongeze majemedali na makamanda wote ndani ya nchi hii ambao wanafanya kazi kubwa kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama. Mheshimiwa Spika, mimi nina mambo machache sana leo kuchangia. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, jambo hili limezungumzwa na wabunge wengi. Naomba waziri wa fedha apate kutuambia anafanya nini juu ya swala hili. Limezungumzwa sana Mheshimiwa Spika, swala juu ya changamoto ya kikodi. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kazi kubwa jeshi letu linafanya. Mheshimiwa Spika, tuwasaidie hawa watu waendelee kufanya kazi yao vizuri, tuwapatie msamaha wa 100%. Waziri wa Fedha akae chini na wizara hii wapate kudefine vifaa vya kijeshi ni nini. Vifaa vya kijeshi sio bunduki peke yake, sio risasi peke yake. Kitu chochote kinachoagizwa na jeshi letu hivyo ni vifaa vya kijeshi. Hivyo tunaomba sisi kama wanakamati, lakini sisi kama wabunge, basi ndugu zetu hawa wapatiwe msamaha wa 100%. Wabunge wengi wamezungumza, sitaki kuongea kwa sana kwenye detail kwa ajili najua waziri wa fedha atakuwa ameshachukua na atalifanyia kazi. Lakini swala la pili limeongelewa na ndugu yangu Chumi hapa mwisho. Ndugu zetu hawa ili kuhakikisha vifaa vyao havikai bandarini muda mrefu, wametengeneza bonded warehouse zao, lakini TRA bado inawakatalia vifaa vyao kupelekwa kwenye bonded warehouse zao wakiwa wanaendelea na process za kufanya clearing. Mheshimiwa Spika, tunaomba watu wa TRA waweze kutoa go ahead jeshi letu likapate kutumia bonded warehouse zao kuhifadhi mizigo yao wakiwa wanafanya process za kufanya clearing. Mheshimiwa Spika, kukaa vifaa vyao kwa muda mrefu pale kwanza ni aibu kwa taifa letu, kwa watu ambao wanajitoa kwa taifa hili kuweza kuwazuia mizigo yao afu iko pale bandarini. Lakini cha mwisho, Mheshimiwa Spika, hatufahamu muda mwingine huwa wanaagiza vitu gani kwa matumizi gani. Siku moja tutakuja kimbiana pale bandarini, inawezekana kuna vitu havistahili kukaa muda mrefu pale kwenye bandari yetu. Waruhusuni watu hawa, kwa kuwa ni ngumu kuweza kumwelezea kila mtu kitu gani kiko kwenye makontena yao kwa ajili ya issue za kiusalama. Basi waruhusiwe wawe na bonded warehouse zao, vifaa vyao vikija vyote vihifadhiwe huko. Kama mnataka watu wenu wa TRA wawe huko, clearing ifanyike vikiwa kwenye maghala yao na sio ndani ya bandari yetu. Lakini pia itapunguzia mzigo bandari yetu ambayo tunataka iwe ya kisasa na ihudumie mambo mengine. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la kikodi naamini kabisa waziri wa fedha leo kabla ya kuhitimisha ataliongelea swala hili na atatuhakikishia kwamba moja, kutakuwa na msamaha wa 100%, lakini namba mbili, wataruhusu jeshi letu liweke vifaa vyao kwenye bonded warehouse zao. Mheshimiwa Spika, hivyo ni vitu viwili ambavyo nitaka kuchangia. Lakini cha mwisho pia kimeongelewa na watu wengi ni shirika la nyumbu. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee kwa uchache shirika hili la nyumbu. Kwanza, nipende kuipongeza serikali.
hata hasa viongozi wetu waasisi wa taifa hili kwa kuwa na haya maono makubwa ya kuwa na shirika hili. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nahisi watu wengi hawafahamu ndoto za rais wetu wa kwanza kwa kuanzisha shirika hili. Alikuwa anatamani siku moja Tanzania iwe inajitosheleza kwenye masuala ya magari, vifaa vya kijeshi, kila kitu vifanyike ndani ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, changamoto serikali yetu baada ya hapo hatukuwa committed kwenye shirika lile. Mheshimiwa Spika, ninaiomba serikali ikapate kuwa committed ili lile shirika liende mbali zaidi. Mheshimiwa Spika, kwanza nipende kuwapongeza nipende kupongeza viongozi wa shirika hili. Shirika hili limejiongezea uwezo mkubwa sana Mheshimiwa Spika. Ukifika pale utaona mambo makubwa ambayo yanafanywa kwenye shirika lile. Wanatengeneza magari ya kijeshi, wanatengeneza magari ya zimamoto, wanatengeneza vifaa vya nyumbani, majiko na vitu vingine, lakini kikubwa zaidi wanatengeneza hadi vifaa vya kilimo ambayo nchi yetu inatamani kupeleka swala la kilimo mbali zaidi. Mheshimiwa Spika, serikali iwe committed, iwapelekee fedha. Ninaamini kabisa nchi yetu itafika mbali sana tukiamua kuwekeza kwenye shirika lile.
Taarifa.
Nani mtoto? Mheshimiwa Ali Mohamed.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda nimpe taarifa mchangiaji anaendelea. Licha ya changamoto mbalimbali na mafanikio ambayo yanatokea nchini kwa ajili ya jeshi letu, lakini jeshi letu pia limekuwa likiijengea sifa sana nchi yetu ya Tanzania, hasa pale inaposhiriki katika mission mbalimbali za kimataifa. Na hii imepelekea kupata sifa kutokea kwenye jumuiya ya kimataifa. Sasa ikiwa jumuiya ya kimataifa inaithamini sana jeshi letu, kwa nini serikali yetu ishindwe kutoa uwezo wa kifedha kwa ajili ya jeshi letu?
Mheshimiwa Dr. Kimea, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa kwa mikono yote miwili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusisitiza hapa, serikali yetu iwe committed kwenye shirika hili, naamini kabisa tutaenda mbali. Mheshimiwa Spika, tukiamua kwenye nchi hii kwamba magari yote ya zimamoto yaagizwe kutoka kwenye, yasiagizwe kutoka nje ya nchi, yatengenezwe kwenye shirika hili. Namba mbili, magari yote ya kuzolea taka kwenye nchi yetu yaagizwe kutoka kwenye shirika hili. Mheshimiwa Spika, tukisema ambulance zote zitengenezwe kwenye shirika hili, magari ya majeshi yetu ya jeshi la polisi, magereza yote yaagizwe kwenye shirika hili. Ninaamini shirika linao uwezo, tumetembelea pale, tumeona. Tukiamua kuinvest pale, naamini watatengeneza vitu kwa ajili ya nchi yetu na tutaweza kuuza hata nje ya nchi. Mheshimiwa Spika. Kwa Mheshimiwa Spika, ninaomba serikali ipate kuipatia fedha shirika hili. Ninaamini kabisa uchumi wa nchi yetu kwanza tutatengeneza ajira nyingi sana. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na hayo machache ya kuchangia. Nipende kuunga hoja, amini mkono hoja hii, na tuko pamoja sisi kama wanakamati tutaendelea kushirikiana nao. Mheshimiwa Spika, asante sana kwa kunipa muda huu.
Asante sana.